Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Karibu kwa mara nyingine tena kufuatilia habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Na miongoni mwa zile tulizokuandalia, bodi ya kuzuia madawa ya kulevya yataka kufuatiliwa mwelekeo wa matumizi ya madawa yenye uraibu miongoni mwa vijana. Shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM limezindua app mpya ya simu kuwasaidia wahamiaji kufanya maamuzi kuhusu taarifa zao binafsi. Na leo mashinani tunakwenda Gambia. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Alhamis ya Februari 27 mwaka wa 2020. Karibu ujiunge nasi. Bodi ya Kimataifa ya Kuzuia Madawa ya Kulevya INCB imezitaka serikali kuanzisha mifumo ya kitaifa ya data ili kufuatilia mwelekeo wa matumizi ya madawa yenye uraibu miongoni mwa vijana. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Wito wa bodi hiyo umo katika ripoti yake mwaka 2019 iliyotolewa leo ikiangazia uhusiano kati ya matumizi ya pombe na tumbaku na madawa mengine yenye uraibu kama vile bangi na cocaine miongoni mwa watoto na barubaru. Bodi hiyo imesema kuwa uwepo wa mfumo huo utawezesha kuwa na mipango ya kinga inayozingatia tafiti na shuhuda ambayo inaweza kutekelezwa kipindi ambacho mtoto au barubaru hajaanza kutumia madawa hayo. Kipindi hicho, kwa mujibu wa ripoti hiyo, ni kabla ya kuzaliwa, mtoto akiwa mchanga, miaka kati ya 5 hadi 10 na wakati wa barubaru. Akifafanua ripoti hiyo mbele ya waandishi wa habari hii leo huko Vienna, rais wa bodi hiyo Cornelis P. de Joncheere amesema kuwa
We underscore
Tumesisitiza suala kwamba kuendeleza na kulinda afya ya barubaru kutachangia kwa ujumla afya bora ya umma na pia italeta faida kwa jamii. Tumemulika hatua kadhaa ambazo serikali zinapaswa kuchukua, ikiwemo kuandaa mfumo ambao kwao utaimarisha uelewa kuhusu matumizi ya madawa ya kulevya, vichocheo vyake na mifano bora ya kukabiliana na hali hiyo.
how to counter those.
INCB inasema kuwa mara nyingi matumizi ya pombe na tumbaku hutangulia matumizi ya bangi na madawa mengine yanayodhibitiwa. Tafiti ambazo zimefuatilia watoto hadi utu uzimani zimedhihirisha kuwa pindi mtoto anapoanza kutumia pombe, tumbaku na bangi wakati akiwa na umri wa kati ya miaka 16 hadi 19, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba akiwa mtu mzima atatumia afyuni na kokeini. Kwa mantiki hiyo, INCB kwa kushirikiana na shirika la afya ulimwenguni WHO wamependekeza mambo yanayopaswa kuwepo kwenye mikakati hiyo ya kuzuia inayotokana na shuhuda dhahiri. Mosi, uzingatie familia na stadi za malezi, kuhamasisha ushiriki chanya katika maisha ya watoto, mbinu thabiti za mawasiliano ikiwemo kuweka kanuni. Pili, mitaala ya shule isaidie kuimarisha stadi binafsi na za kijamii za wanafunzi ikiwemo jinsi ya kufanya maamuzi na kuweka malengo ya maisha ili waweze hata kukataa matumizi ya madawa yenye uraibu. Tatu, ushirikishaji wa shule katika kuchunguza na kutathmini matumizi na hata kutoa ushauri nasaha na ufuatiliaji. Nne, ni kusimamia sheria ili kudhibiti kiwango cha matumizi ya bidhaa za uraibu kama vile tumbaku, pombe na bangi miongoni mwa watoto na barubaru. INCB inapendekeza kwamba serikali ziwekeze kwenye maendeleo ya utaalamu kwenye nyanja ya matumizi ya madawa ya kulevya, kinga na matibabu kwa kumulika zaidi vijana. Hii inapaswa, unasema, kujumuisha mafunzo ya kitaifa na kuwapatia leseni watendaji wote wanaohusika na utoaji wa maamuzi, uandaaji na utekelezaji wa mipango kuhusu madawa ya kulevya.
Shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM limezindua app mpya ya simu ya rununu ijulikanayo kama Community Response App ambayo inaweza kutumika kokote duniani kuwawezesha wanaosimulia hadithi zao kufanya maamuzi kuhusu matumizi ya taarifa zao binafsi. John Kibego na maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa shirika la IOM, ridhaa inahitajika kabla ya kukusanya takwimu au taarifa binafsi, ikiwemo kwa njia ya picha, sauti na video, kwani kila siku zaidi ya picha milioni 2 zinapigwa kila dakika na kuchagiza mawasiliano ya kasi ya kusambaza taarifa katika majukwaa mbalimbali. Kama uandaji wa taarifa, IOM inasema wana wajibu mkubwa wa kuwawezesha watu wanaotoa habari zao ili waweze kutoa maamuzi bora ya jinsi gani na wapi taarifa zao binafsi zikusanywe, zihifadhiwe na kuchapishwa. Na ili kufanikisha hilo, ndio maana IOM imezindua app ya Community Response ambayo ni app ya kipekee ya simu za rununu inayowezesha mtu kutoa ridhaa kwa njia ya kidigitali akiwa mashinani, mtandaoni au hata nje ya mtandao. App hiyo inaruhusu kuwapa watu taarifa za wazi kwa njia ya maingiliano na kutoa ridhaa ya kutumia taarifa binafsi, mfano picha, video na kurekodi sauti. IOM imeongeza kuwa app hiyo inatoa chaguo na mwongozo wa kukusanya thibitisho la ridhaa, wakati wa kufanya kazi na makundi, watoto au vijana. Na fomu hiyo ya ridhaa inatoa fursa ya kukubali au kukataa kutumika kwa baadhi ya taarifa zao binafsi. Kwa mfano, mtu anaweza kuchagua kutumika kwa sauti yake tu na kutoonyesha sura yake. Hii inamaanisha kwamba mtu anaweza kudhibiti taarifa zake binafsi zinazotolewa kwa umma, na fomu hiyo ni lazima iwe kwa sahihi. IOM inasema fomu hii ambayo inapatikana kwa lugha mbalimbali itawarahisishia watu binafsi na mashirika kuwajibika vilivyo wakati wa kutoa hadithi halisi za watu.
Na punde ni mashinani, ambapo leo tunaelekea nchini Gambia.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Nchini Ujerumani, mwanamke mmoja mkimbizi kutoka Syria ametumia stadi zake za mapishi ya vyakula vya kwao na kujikuta anafungua mgahawa unaotoa huduma kwa watu mashuhuri, akiwemo kansela wa nchi hiyo ya Ulaya Angela Merkel. Priscilla Lecomte na ripoti kamili.
Mkimbizi Salma Al-Armashi kutoka Syria ni mpenzi wa mapishi, lakini hali ya kupika tu kujifurahisha ilifikia ukomo mwaka 2016 alipoombwa apike chakula kwa ajili ya kulisha wafanyakazi wa kujitolea kwenye shule moja iliyoko mji mkuu wa Ujerumani, Berlin, shule ambayo mwanaye mkubwa Fadi alikuwa anapata mafunzo. Salma ambaye alikimbilia Ujerumani na wanaye wawili mwaka 2012 na kuungana na Fadi mwaka 2014 alikuwa salama, lakini maisha yalikuwa magumu. Kujifunza lugha ya Kijerumani ilikuwa jambo gumu na hivyo ikawa vigumu kupata ajira. Hata hivyo, ujio wa makumi ya maelfu ya wakimbizi wa Syria mjini Berlin mwaka 2015 ulifungua njia ambapo katika kuwasaidia na kuwapatia chakula, bahati yake ikafunguka.
When I cook, I feel happy because I remember my friend where I cook with my friend in Syria, and yet now I am very happy to cook with my family in the kitchen.
Ninapopika najisikia furaha kwa sababu nakumbuka wakati napika na wenzangu huko Syria, na sasa ninafurahia sana kupika na familia yangu jikoni. Kwa kweli hupika kwa upendo na furaha.
Really, always I cook with and happiness.
Sifa ya mapishi ya Salma ilienea na idadi ya wateja ikaongezeka hadi akafungua jiko lake akilipatia jina Jiko la Yasmini kwa kuzingatia kuwa anatumia viambato vya Ujerumani kupika mapishi ya Syria. Salma alijumuisha wanaye akiwemo Fadi kuwa wafanyakazi kwenye jiko hilo, ambapo Fadi anasema
We have a huge variety of meals where the people have never tried it before, and it's healthy, and especially in our case, we focus on homemade and having a quality over quantity.
Tuna aina mbalimbali za vyakula ambavyo watu hawajawahi kuvila na vina afya, na mara nyingi tunajikita zaidi katika ubora na si wingi, vyakula vya kupika wenyewe. Kwa hiyo tunahakikisha kila kitu ni kipya na bora, na bila shaka mama yangu ana mapishi mazuri.
The special taste and the authentic taste.
wateja wao ni pamoja na Facebook, McKinsey, ofisi za balozi na hata ofisi ya kansela wa Ujerumani Angela Merkel, na ndoto yao ni kuboresha huduma zao ili wapate wateja wengi zaidi.
Na sasa ni mashinani, ambapo tutasikia kutoka kwa kijana Musa kutoka Gambia ambaye alitaka kusaka maisha bora nje ya Gambia, lakini akaishia Libya alikokabiliwa na hali ngumu.
Yeah, no problem kara Libya. I was here, things are hard.
Sababu iliyonifanya kwenda Libya ni kwa ajili mambo yalikuwa magumu.
Kuwolu be koleyaariŋ. Tara school nkaranta njita after nga jobo ñiniŋ I can have it.
Nilihitimu shule na kutafuta kazi lakini sikupata. Haikuwa rahisi.
Things was not easy. So nko batu nga try nga taa back before, maybe niŋ dunta kuwo si fisiyaa noo
Kwa hiyo niliamua kujaribu njia ya panya kwa dhana kwamba ningefanikiwa. Safarini mara nyingi unalipa pesa na hawakusafirishi.
Well, niŋ siloo kaŋ fanaŋ, it's too siloo kaŋ, moo doolu bi jee i ka i la kodoo joo le sometimes i ke samba.
Yalinikumba. Nililipa dola 40 lakini waliniacha pale. Kwa hiyo nililazimika kulipa pesa kwa mara nyingine.
It's happened to me, nna kodoo joo around 24,000 CFA.
Tangu nirejee ninamshukuru Mungu kwa sababu nina stadi, ninafanya kazi kama fundi wa bomba au fundi mwashi, nafanya hayo yote.
But man samba, I come to pay another one again, do all of them. And since I came back, mercy, I wake up and work to get something.
Tangu nirejee ninaamka na kufanya kazi na kupata kipato. Ushauri wangu kwa vijana ni kwamba mtu hapaswi kufuata njia panya kwa sababu sio rahisi.
Mbe youth be danala, ɲiŋ back way, mo kana try because back way ama easy.
Madhila niliyoyapitia sitaki mtu mwingine kutoka Gambia ayapitie.
Difficulty meŋ face je, n lafita fellow Gambians fana ye bula wo kono.
Shukrani Musa kwa ujumbe huo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pia pamoja na maelezo ya kutosha, na unaweza kusubscribe kwenye UN channel yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.